Whoever advised the president to impeach Rigathi Gachagua failed him terribly.
Emurua Dikirr, watu wanasemaje? One time.
Hey! Sha, unaget.
One time siku zote.
Nice.
Tutakaa mkongo yako tukiwa jamii ya Kipsigis na hatununuliwi na tutakuwa na wewe mpaka je. But ile kitu mimi nataka nikwambie Riggy G, tuko mara saba mara nane tukiwa jamii ya Kalenjin. Sisi ni Kipsigis kuanzia Kericho, Bomet, kuja Nakuru, aya kuja mpaka Narok. Serikali yako na sisi tunakuja direct. Hatutaki mkoto mkoto ya kuzunguka kupata wewe, hakuna.
Wazee wameniomba hapa ya kwamba wazee wa jamii ya Kipsigis na wale wazee wa Kikuyu wakae waketi, watafute amani, watafute urafiki. Nimekubali hiyo, tutapanga mara moja. Wazee ya jamii ya Wakikuyu, wazee ya jamii ya Kipsigis waketi, watafute urafiki, watafute amani. Jamii ya Wakikuyu na Wakipsigis tukue kitu kimoja. Mumekubali?
Wakikuyu na Wajaluo, najua mumesoma kitu Emurua Dikirr. Mumeona ujinga munatumikanga, munapewa shilingi 100 100, mnaanza kupiga watu, sijui munarusha mamawe, mnapiga sijui nini. Umeona Wakalenjin vile wamefanya? They acted maturely, their leader acted maturely. Gachagua akuje, apige kelele, aondoke. Kwani amebeba nani venye sahi anatoka Emurua Dikirr? Ni nini mnaletanga ujinga, siasa za ujinga? Sahi watu walienda Homa Bay, watu wanne wakakufa. Why do we have to lose life? Kwani saa hii amebeba nini? Wewe si utaenda kuamua mahali unataka kupiga kura, si utapiga? Thank you Emurua Dikirr, thank you Kalenjin community, tunawapenda sana. You are the top of the world.
Dollar line. Huyu ni Rigathi Gachagua, yule mwenye alikuwa amesema hawatakanyaga Emurua Dikirr. Hapa ni wapi? Dollar line. Hapa ni wapi? Iko na watu wengine walikuwa wametuambia eti Rigathi Gachagua hawatakanyaga Emurua Dikirr. Ndio nauliza na ndio nataka nirudie niulize, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Emurua Dikirr. Eh? So siku ingine Dollar line elected MP 3 months Emurua Dikirr. Ukiongea siku ingine fikiria kama ingekuwa wewe kiongozi mwingine aseme usikuje mahali fulani, utafurahia? Utafurahia? Na mimi najiuliza hiyo kitu yenye aliniumiza mimi roho yangu, mbona Rais Ruto alinyamaza? Dollar line aliposema Rigathi Gachagua hatakanyaga Emurua Dikirr, mbona Rais Ruto alinyamaza, hawakujibu chochote? Mbona alinyamaza? Yeye mwenyewe ni president wa Kenya na yeye mwenyewe anajua sisi kama Wakenya tuko na katiba ya 2010 yenye inaruhusu kila mtu aende mahali anataka kuenda. Mbona Rais Ruto aliposikia Dollar Line akisema Rigathi Gachagua hawatakanyaga Emurua Dikirr, mbona yeye mwenyewe kama rais hawakuuliza Dollar Line, uliongea aje? Wewe ni nani na uko wapi? Hiyo ni kitu yenye mimi nimejiuliza. Rais Ruto alinyamaza juu ya nini? Eh? Na yeye mwenyewe anahitaji apate heshima kwa kaunti zingine, si ya Wakalenjin. So mimi nataka nimwambie Rais Ruto, William Samoei Arap Ruto, wewe ni president wa Kenya, na mimi nataka kumwambia Kenya tuko na demokrasia, kila mtu atembee mahali anataka kuenda. Eh? Na wewe mwenyewe, sisi kama Wakenya tulikusupport 100% plus Rigathi Gachagua. Lakini wewe ulipokalia uliona Rigathi Gachagua haifai akae kwa serikali yako, wewe mwenyewe uliondoa. Eh? So mimi nataka nikumwambie Bwana Rais William, wewe ulijiharibia wewe mwenyewe mbele. Huko mbele iko kisa. Ndio nataka nikuulize, nikueleze vizuri. Huko mbele Bwana Rais iko kisa, iko kisa. Usifikirie ni rahisi kama 2022 na usifikirie sisi kama jamii wa Kalenjin tunapiga wewe kura automatically. No. 2022 alikuwa automatically kweli kwako, lakini saa hii Saa hii 2027 tukienda mbele, oh, rais, utajua sasa Wakale ni Wakale. Wakale ya 2027 sio Wakale ya 2022. Hiyo tu ndio kitu yenye sisi wenyewe kama jamii wa Kalenjin tunaanza kusema. Hatuwezi vumilia kwa UDA, na hii UDA tulisupport na tulitafuta. Tulilia tear gas. Tulikula tear gas, tulikula marungu ya polisi. Ile polisi ya wakati ya Uhuru. We mwenyewe ulipokalia ulitusahau. Sisi wenyewe tulitafuta sisi wote. Lakini saa hii wewe unajienjoy peke yako. Lakini sisi wale wenye tulitafuta na wewe ulitusahau sisi. So tupatane 2027 ili tuangalie kama jamii wa Kalenjin atapiga kura automatically wewe. Tutaangalia, mimi na wewe tuko hapa Kenya. Tuko hapa Kenya, lakini tutaangalia. Tutaangalia.
Nimemsikiza yule mamake John Ng'eno, yule aliyekuwa mbunge wa huko Emurua Dikirr, wakati Gachagua amemtembelea huko. Nimemsikiza yule mama akiongea, nikashikwa na huzuni, nikashikwa na majonzi. Kwa sababu wakati wametembelea pale kwa ile kaburi ya John Ng'eno, mamake amesema, "Mimi nakuomba mheshimiwa, ujengee mausoleum hapa kwa huu mtoto wangu." As in mausoleum sasa, ile sasa ikue ni kama ikue cemented, na anasema, "Sitaki mtoto wangu azidi kunyeshewa." Nimesikia huruma, nikasikia vibaya. Yaani yule mama bado ako na huzuni, mtoto wake alikufa, na ni kama huyo mtoto ndo alikuwa sasa hope yake ya mwisho. Kwa sababu hata sasa hivi ukimwangalia yule mama ni kama amedhoofika, bado ni kama anafikiria yule mtoto. So ameomba Rigathi Gachagua kwa sababu anasema ameomba viongozi wengi wako serikalini at least wa cement ile kaburi so that mtoto wake asiendelee kunyeshewa, mvua ikikuja asinyeshewe. Can you imagine that love? It is only your mother who can love you even to death. Hata kwa kaburi mamako ataishi kukupenda. So yule mama anasema mtoto wake hataki anyeshewe tena. Manake venye tu alizikwa ni kama tu alizingira ile kitu na nini mbao hapo. Lakini sasa mama anasema mvua ni kama inanyeshea yule mtoto wake. Kulingana na yeye ni kama mtoto wake bado ako uhai, na ni kama mtoto wake yeye bado anapenda yule mtoto wake. Kitu kingine ameomba Rigathi Gachagua ni kwa sababu walizaliwa wakiwa wawili, yule John Ng'eno mbunge ako na ndugu yake mwingine, lakini hajaweza kukua pale wakati Rigathi Gachagua amehudhuria, ameenda pale kusalimia wazazi. Manake ni mgonjwa na ako hospitalini. Yeye anasema ameomba usaidizi, amejaribu kufikia viongozi, lakini sasa hakuna mtu ambaye ameweza kumsaidia. Lakini sasa huyo huyo ndio mnaita mkabila, huyo huyo ndio mnasema ni mtu mbaya, ni mtu wa chuki. Nyinyi wenyewe wenye viongozi wa huko, wale ambao ni viongozi wa huko, you have not been able to cater for the needs of that family. That is a family that relied on that gentleman, that late MP. Lakini sasa hakuna kiongozi ameenda huko kuangalia ile familia inaendeleaje, yule mama ambaye aliachwa na mtoto wake anaendeleaje. Ukiangalia wale shangazi zake, wale dada zake, ile familia ilikuwa na hopes, ile community ilikuwa na hopes kubwa sana na John Ng'eno. Lakini sasa hivyo ndo hivyo ya Mungu sasa, kwa sababu sasa ni kama mtu aliamua tu akatize maisha yake. Lakini pongezi kwa Rigathi Gachagua kwa sababu umeamua kusimama na ile familia.
I have always told you people, it is much better to have Rigathi Gachagua as your ally than your adversary. Because when he is your ally, he's a really, really reliable ally. And when he is your adversary, he is your worst nightmare. And somebody who is learning that very well is William Ruto. I'm making this video in reference to the fact that Rigathi today is in Emurua Dikirr. And if you don't know, right now as we speak, at the moment I'm posting this video, ako kwa nyumba or kwa compound ya the mother of the late Johana Ng'eno. Ametoka, akaenda akaona mama yake, akaenda pale akamwambia the relationship with Johana Ng'eno, akaenda kwa kaburi ya Johana Ng'eno, mama yake akamwambia aliomba watu wa serikali wajenge sort of like a mausoleum or a more permanent grave to remember Johana Ng'eno, ndo isinyeshewe and what not. It's a very simplistic thing ukifikiria, but they want that place sort of like, for lack of a better word, immortalized. Isikuwe temporary, ati kaburi ikuwe tu imelelewe na nyasi and stuff like that. They want it permanent. So watu wa serikali wali cut off mama ya Ng'eno. Riggy G amesema nini? Atajenga hiyo kitu. Another thing amesema, brother ya Ng'eno who is in hospital atalipiwa bills. Now, whatever you may want to say about that does not change the facts. However you feel about Riggy G, hai change the facts.
But this brings me to another situation. DCP ilienda Emurua Dikirr ikapata kura mingi sana, na watu wa serikali walikuwa wameambia Ruto DCP huko hata haiwezi fikisha kura 5,000. But DCP got over 30% in that election of the votes cast. Now, that tells you something about the Kipsigis people. So at some point in time, I sought to sort of like understand hii dynamic ni gani. Nika learn from a friend of mine, a very close friend of mine, akaniambia, bro, me I can trust anybody else, any other tribe in this country, but si Wanandi. Nikamuuliza, what is this thing between Wakipsigis na Wanandi I keep hearing? Is it even real? Because si tunaonanga tu mkiwa kwa mafestival, ma empowerment, as we think you guys are, goody goody with each other. Akaniambia, bro, hiyo ni ya show. Huku chini chini shida wa Kipsigis wako nayo with the current leadership and the Nandi people is far much more, na haijaletwa na Rigathi Gachagua. So nikajiuliza, nikataka sana kujua anasema nini. Akaniambia, cause alikuwa ananiambia he doesn't trust Wanandi so much, haizi kula food imepikwa na Mnandi. And I was like, bro, you're not even 30, bro. How could you have possibly experienced such caution at this young age? Akaniambia, bro, wewe hujui. Nikamuuliza, okay, so tell me what's the dynamic looking like? Akaniambia Wakipsigis ndio hukuanga na kura, Wanandi ndio hukuanga na do. So kuna kuanga na ile kudhalilishwa, demeaning the other people. And this is not me saying, mi ni kuambiwa, niliambiwa. So if at all I am misleading people, then you're open to correct me in the comments here so that I understand, na nisikuwe nasema vitu tu zangu ati niliambiwa na mtu maybe ako na perspective moja. Akaniambia hata ukiangalia viongozi wa Kipsigis wanadharauliangwa sana, na pia si wa Kipsigis huwa tunadharauliwa sana. Then it reminded me there was a point nilisikia kuna kiongozi fulani wa huko, sitaki kusema constituency gani, nasikianga alipigwa kofi na watu wa serikali. Like ameenda festival, apparently inasemekana watu fulani wasiende hiyo festival, akaenda akapigwa kofi juu alienda, a whole elected MP. Tena nikasikia mwingine amesema ati kazi ya Wakipsigis ni kuzaa na kutuimbia, like to give birth, kuongeza kura na kutuimbia, kutuentertain. Now, I might have gotten that translation wrong, tafadhali muniambie. Lakini apparently pia aka point out, sasa ni huyu jamaa ananiambia, aka point out, akaniambia that if you look at a lot of Kalenjin leaders who have died, especially in tragic ways, they're always from the Kipsigis side. Na ni wale wako na jina kwa Kipsigis. Akanikumbusha story ya Laboso na akanikumbusha story ya Kipkalya Kones who died also in a plane crash. Then akaniambia alafu sasa Ng'eno. Na Ng'eno was the only other leader who has resisted this current government kuliko watu wengine wote. In fact, in 2022 ndio mwisho alikubali kuingia UDA. Huko nasikia kabla, like at the beginning akianza campaign in Emurua Dikirr, watu walikuwa wanalipwa hadi thao wasimchague, na walimchagua bado. Na amechaguliwa na chama tofauti na hajachaguliwa na Wave. Watu walikuwa wanapenda Ng'eno tu generally. So he has been a headache to the establishment of hiyo setup ya huko. So now, and this is not confirmed, mimi nilikuwaga nimesikia rumors kitambo because some of my friends within the Kipsigis walikuwa wameniambia Ng'eno atatuonesha njia, with the implication that Johana Ng'eno is going to form a party which Wakipsigis wataingia and chart their own different direction. As to how that true that was, I don't know. These were just things I was told. And so now back to the issue today. A lot of people think that wenye walikuwa wanatishia Rigathi Gachagua asiende Emurua Dikirr walikuwa wanafikiria kwamba yeye ndo anaenda kupeleka to sow the seed of discomfort between the Kipsigis and the Kalenjin, but no, apparently it's apparently been there, and it's not something that Rigathi Gachagua is going to come with. It's only that sasa Wakipsigis have seen we don't like them and we can use this side as a way to vent. Now my biggest question, and it is a question that maybe mnaweza nijazia, will their grievances with the current regime become more, or are they more So much so that they can turn towards DCP more than they already have. Ama rais ataenda huko aliye shida, wamuonee huruma, wamrudishe. I don't know. Will they have a version of their Mundu wa Nyumba? I don't know, but that's what I know, and you can tell me what you think in the comments.
Mimi niko na furaha sana kwa roho yangu. Ni kuona venye kiongozi wetu wa mlima venye amepokelewa pale Emurua Dikirr. Na unajua kuna wakabila wawili watatu walikuwa wamesema Rigathi Gachagua asiingie pale Emurua Dikirr. Eh? Sasa uso yenyu. Kwanza kuna kamwanaume hapo kalikuwa kanasema ati wewe Rigathi, kama wewe unajua wewe ni mwanaume, ujaribu kanyangisha hiyo mdomo yako na miguu yako Emurua Dikirr. Eh? Sasa na nikimwambia Rigathi Gachagua ni mwanaume, eh? Munasikia? Nilikuja hapa na nikamwambia, nikaelezea huyo mjinga. Nikamwambia utajua sisi na Rigathi Gachagua, eh? Rigathi Gachagua ni mwanaume. Eh? Ameconfirm ama hajaconfirm bado? Ama mnaona kama ni AI? Mnaona kama ni AI ilikuwa ya Emurua Dikirr? Eh? Ya Gachagua na Methu, eh? Na Njenga wa Mabati. Walikuwa huko, viongozi wa DCP walikuwa huko. Eh? Namwambia muache maneno hamusikii. Eh? Sasa wakabila tumejua ni kina nani. Na tunasema bado ni one term. Tunaendelea kusema sisi ni one term. Hata watu wa Emurua Dikirr wameconfirm wao ni one term. Na chama ni gani? DCP. One term siku zote. We, Sudi, Murkomen. Sasa ground imemkataa. Tunasema huko ni one term.
Wakenya, leo nataka kuongelesha jamii ya Wakipsigis pale Emurua Dikirr. Leo mko na mgeni kwa jina la Rigathi Gachagua. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wakipsigis, marafiki zetu, kitu moja. Kwanza tuelewane hapa. William Ruto anahitaji kura zote ambazo anaweza hitaji. Niwaeleweze ya kwamba ndio ushinde kiti urais unahitaji kura 50% plus 1. Kwa hivyo hii kura moja iko na maana sana. Nataka niueleze kitu ingine watu wetu wa Kipsigis pale Emurua Dikirr. Raila Amolo Odinga hakutoka kama ameingia mkoa wa Kati, lakini alizoa kura zaidi ya milioni 1. Hiyo inamaanisha ya kwamba William Ruto juu ako hii mkoa wa Kati na anaingia mkoa wa Kati kila siku, atakosa kura milioni 2. Nataka niwaambie kitu ingine sasa, mmeelewa mpaka hapo? Nataka niwaeleze kwamba leo hii Rigathi Gachagua ako na nia mara mbili. Nia ya kwanza, Rigathi Gachagua leo anataka kuonesha watu ya kwamba jamii ya Wakipsigis ama Wakalenjin ni watu wabaya. Leo anataka apigwe pale Emurua Dikirr. Amekuja kuchokoza, mimi sikudanganyi. Rigathi Gachagua amekuja kuchokoza na leo amejitayarisha kupigwa pale Emurua Dikirr. Amekuja kupigwa kwa nini? Reason number one ambayo amekuja kupigwa ni kupoteza zile kura milioni 2 zenye nakwambia William Ruto atapata pale mlimani. Anataka zipotee kabisa. Akipigwa pale, zile kura milioni 2 zitapungua na njia kubwa sana. Lakini tukitumia akili, tumwache akuje apige propaganda yake na upuzi yake, na ile sumu ambayo anakuja kutulisha tusikunywe. Tumwache afanye shughuli zake, alafu uende rudi kwa Wamunyoro. Nakuambia tutakuwa tumeshinda hii vita na njia moja. Pale mlimani Rigathi Gachagua tukimpiga, tumeinua chama ya DCP. Pale mlimani namba 2 tukimpiga tutakuwa tumepoteza kura ya UDA. Lakini tusipompiga tumewekeza kura ya William Samoei Arap Ruto, ambao nimekuambia tunahitaji kura zote ambazo tunaweza hitaji. Hata kura moja bado ni ya maana. Na pale mlimani tusipompiga, ile chama yake ya DCP itapoteza umaarufu. Na waomba leo jamii ya Wakipsigis pale Emurua Dikirr, huyu akikuja, huyu mwenye amebeba sumu leo, tumuache apige propaganda zake, mtu asimguze hata mmoja, na aachwe afanye shughuli zake na arudi kwake. Tutakuwa tumesaidia William Samoei Arap Ruto na njia kubwa sana ya kuwa president 2027. Lakini tukimpiga watu wetu, atakuwa anasema the reason why hakuji hiyo pande ni juu anapigwa. Na pale mlimani tutakuwa tumevunja kura ya William Ruto na tutakuwa tumeinua chama ya DCP. Kwa hivyo leo watu wetu Emurua Dikirr ni kutumia akili. Naomba tafadhali watu Emurua Dikirr leo tutumie akili. Huyu Rigathi Gachagua acha aongee, arudi kwao bila fujo.
Ruining the government's name. There is no name to ruin.
It is impossible right now in Kenya to ruin William Ruto's name. He has done that by himself. He is the one that has raided the payslip of the working class. They are bitter with him. They are desperate. You have people who are employed teachers. When mtu unaongezwa 500. 500 in this country. There are counties mahali watu wana strike, nurses. Kuna mahali saa hii as we are speaking, people are wondering where do we need hizi projects zote anatuletea while he's killing our people. I am not the one that made him say shoot them in the leg. It is impossible. Sahi ujaribu kuruin jina ya Ruto, watu watakushangaa, why are you doing something that he has already done? When the devil was making Ruto, he just concocted lies, greed, and then akasprinkle a little bit of no remorse. And then on top of that, akampatia sasa the spawn of devils wenye wamekuwa na yeye around singing choirs with him and everything. It is impossible. Right now, Kenya has an enemy and we know the name. Sahi nikisema must go, close your eyes and imagine who I'm talking about. Kila mtu anajua maneno ya William Ruto na government, so hakuna jina tunaharibu. Na hapo kwa maneno ya respect, ukisikia wakianza kukuambia by the way mambo ya respect, jua they are buttering you up for disrespect. The moment government starts saying respect the president, see, we do not elect presidents to respect them. There is a responsibility that comes with presidency. And that is why Kenyans are bitter, because the presidency has been marred with greed, corruption, injustice, inequality, oppression of the people, lack of freedom of speech. Hata nyinyi media ni kidogo tu hivi mko karibu kufungwa. Kuna mahali kwingine mpaka wanasema oh, media sijui imefanya nini. So right now it's not about respect, it's about salvaging our country. We do not vote for people because we respect them. Do you think we voted for Sifuna as senator kwa sababu we respected him? Respect is not the basis of governance and leadership. And when they start doing that, they are doing that so that wakuletee Oburu kidogo kidogo hivyo wakwambie mrespect asikucurse. I think you guys heard those statements. Eh? Respect him, he might curse you. Respect him. No. Governance has nothing to do with respect. There is a friend of mine hapa mwenye amesema a very nice thing, ati security agents are not performing. Let me tell you, sahi, from the way they have handled the issue ya Kaluma and every other person that has spread hatred, including Duale kuita Wakikuyu hyenas, na anadanganya live live. By the way, the highlight of his speech was not the hyena statement. The highlight was him lying blatantly to people who do not have access to civic education, telling them that the Kikuyu community has said they are the only ones who belong to Kenya. That is objectively a lie. We have a liar in a very important sector in this country's governance. That should worry you. How much more is he lying about? Ruto, we have established, is a liar. It is the extent of the people beneath him. Si watuhurumie tu, watupe wenye wanadanganya kidogo hapa chini, tuseme tunaweza kuwa na hope. Lying to people in a remote village. Ingekuwa sio simu, au watu wamesoma wangeambia watu hii ni uongo mnaambiwa. Watu wangesema, hey, by the way, Wakikuyu wamesema hivyo. And the moment you dehumanize a whole community, because the moment you assign the title hyena to a community, when people are killing a Kikuyu, they'll be killing a hyena. Sio Maryanne Njogu. Ni hyena wanaua. Unasikia wengine wanasema fulani ni wachawi. So wakikupiga wakupigi kama Frida Onduso Korusi. They are beating you kama mchawi. The language that the people in government are using is dehumanizing. And once you dehumanize someone, you make them a target, because then the guilt is not there. You see, when you beat someone and you're like, this is Barros I'm beating, kuna ka guilt kidogo. But the moment I view you as a hyena, I view you as an enemy, now that changes the discourse. Saa hii the security apparatus, hiyo mambo ya toothlessness, wachana na tooth, hata kichwa hawana. Nyinyi mnaongelea kuhusu tooth, mimi nashangaa tooth anatoa wapi? Juu hata kichwa hana, they cannot, they do not have self-determination. These people saa hii hata ushike Kaluma hivi umpate hivi umshike akiwa na kichwa ya mtu amekata, umpeleke saa hii DCI. Now that he sings the praises of Ruto, and they have said it before, they've said that the reason why they are thriving in Yemen, it is because they've been begging Ruto. And I will come to that to debunk it. So, saa hii hata ushike Kaluma umpeleke na kichwa ya mtu akiwa ameshika amekata hivi, upeleke hadi DCI, uambie DCI, hey, ndio hii kichwa tumeshika Kaluma akiwa amekata mtu kichwa. Do you know they will, watakuwa hivi? They deaf and dumb and blind. They will tell you, we will investigate. I doubt they will even take the head to keep for investigation. Watakwambia mrudishe tu, tutakuja kuinvestigate. That is the situation and we have seen it. Sio rumors, wakati a whole MP anakaa chini anawaambia, niko busy, si tuonane 27th. Na amekuwa summoned.
We cannot have the same conversation on security and leadership in this government.
UDA ile ilikuwa Ol Kalou ni tofauti na UDA ya Dikirr. Ya UDA ya Dikirr wanapiga kura bure. UDA ya Ol Kalou kupiga kura, eh? Kwanza kila boma iunganishwe na stima, eh? Wakimaliza kuunganisha stima nasema weka maji. Akimaliza kuweka maji nasema weka barabara mara. Ukimaliza uingie kwa boma. Akishaingia kwa boma anaambiwa kabla hujazungumza lete tanki ya maji. Weka pale. Akileta tanki ya maji anaulizwa hii maji itachemshwa na nini? Lete gas cylinder. Akimaliza anaulizwa nikipika nikishakula naenda kulala wapi? Lete mattress. Akileta mattress anaulizwa hii mattress kwani nitalala bila kujifunika? Lete blanketi. Mimi nakwambia pale Kasongo amenyolewa na Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni kali. Amepeana mpaka viatu. Akaleta viatu wa mama akaambiwa na wazee. Akaleta ya wazee na watoto. Kura ya Mkikuyu pale kupata ni balaa. Kura moja tumepiga hesabu ilikuwa shilingi milioni 3. Na walikataa kupiga. Na baada ya kuchukua hiyo vitu yote wakasema ni one. Sasa nyinyi wa Kipsigis mnapiga kura kofia na nyimbo. Ati ni mtu wetu. Oh, UDA ni ya William Ruto, hatuwezi angusha mtu wetu. Huyo mtu wenu mbona amepata mali ya kupeleka Ol Kalou na hawezi pata mali ya kupeleka Dikirr? Hiyo ndio swali mimi nauliza. Mkiambiwa ati mpige kura ya nyumbani, mimi nauliza hii mtu ya nyumbani kama anaweza peleka mattress Ol Kalou, akilete Dikirr, watu ya Dikirr wanaweza kujikuna? Kama anaweza weka stima kila boma Ol Kalou, akiweka Dikirr iko makosa? Nyinyi mmebeba ufala. Si mbeba ufala? Ati watu ya nyumbani, oh mtu wetu. Mtu wetu ya saa ngapi? Kama yeye anapelekea watu ya Ol Kalou kila kitu waliitisha. Mpaka meli waliletewa na hakuna samaki. Waliletewa mpaka gari ya moshi. Sasa wacha niambie nyinyi. Hao Aaron Cheruiyot wakija hapa, akituma watu yake akina Sudi. Sasa muandike list. Hiyo mkarabati muambie kabla hamjaongea na sisi wa Kipsigis, muweke stima kwa kila boma. Si ndio? Tukiweka point mnapiga makofi. Kabla hamjaombea William Ruto kura hapa kwa Kipsigis, vile mlifanya Ol Kalou kwa Wakikuyu, muweke stima kwa kila boma. Kabla hamjaongea na Wakipsigis na kusema ati mtoto ya nyumbani, kila boma iunganishwe maji ya mfereji. Kabla hamjakuja kwa Kipsigis kusema ati Ruto two term, hizi barabara zote za Dikirr, za Kericho, za Bomet aweke rami. Kabla William Ruto kuja hapa kusema anataka kura, akuwe muungwana. Kama inawezekana Ol Kalou, kwa nini haiwezi wezekana kwa Kipsigis? Kama inawezekana kwa Mkikuyu, kwani Mkipsigis si Mkenya? The same treatment William Ruto umepatia Mkikuyu, upatie Mkipsigis ya nyumbani. Usibebe Mkipsigis fala ati kazi yake tu ni kupiga kura, ati mtu ya nyumbani na kuimba. Kabla haja kuja hapa Kipsigis, kila boma alete gas cylinder na ile gas ya kupikia, ndio? Kila boma alete mattress ile kubwa, Kalau alete ile ndogo inaharibu familia ya kulala mtu mmoja, alete ile watu wawili wawili, si ndio? Pia watoto na wamama waletewe pia. Tumekubaliana wa Kipsigis, kwani mtapeana kura ovyo?